Hadithi nyingine ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala idha wudi'at al-janaza, Muislam akitiwa katika jeneza, mwili wake ashaoshwa, ashakefiniwa, akachukuliwa na ile kafan akawekwa ndani ya janaza. Ndio maana ya idha wudi'at fil janaza, akiwekwa mwili wake katika janaza, wahtamalaha an-nas, kisha watu wakalibeba lile janaza, au arrijal, au waume wakalibeba lile janaza, ala a'naqihim, juu ya mabega yao, wanakwenda nalo lile janaza kwenda kaburini kumzika yule muislamu mwenzao. Fa in kanat saliha, jeneza lile likiwa ni jeneza la muislamu ambaye alikuwa ni mwema, ikiwa ni nafsi iliyoko katika ile janaza ni nafsi saliha, nafsi nzuri njema, qalat, itasema nafsi ile, na yule aliyopo ndani ya jeneza mle ndani atasema qaddimuni qaddimuni, nipelekeni nipelekeni huko mnako nipeleka. Wa in kanat ghaira saliha, ikiwa lile jeneza yule aliyomo mle ndani akiwa si mwema. Angalieni lafdhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lafdh baligh, lafdhi ya balagha kubwa, lafdhi ambayo ndani yake Mtume alayhi salatu wasalam amechunga bayan na maani, kwa sababu huwa afsah al-arab, yeye ndiye fasaha zaidi katika Waarabu. Katika maneno kama haya Mtume alayhi salatu wasalam kadhalika anamfundisha Muislam ibada ya raja. Amesema fa in kanat saliha, jeneza lile likiwa ni jeneza la mtu mwema na nafsi nzuri. Tukitumia elimu ya muqabala au tukitumia uslubu wa muqabala katika elimu ya badi', katika balagha kuna ilmu ya badi', kuna mubalagha, kuna muqabala, kuna mushakala na nyingine kama hizo wa nahwi dhalik. Ilikuwa uslub unaotakiwa hapa Mtume alayhi salatu wasalam aseme wa in kanat sayi'atan, na lile jeneza lilikuwa likiwa ni jeneza ovu, yani jeneza la mtu mwovu mbaya aliyopo ndani yake. Lakini Nabii sallallahu alayhi wasallam ma qala dhalik. Mtume alayhi salatu wasalam yurid an yab'atha fi ummatihi at-tafaul wa rajaa al-khair wa rajaa al-fadl min Allah subhanahu jalla jalaluhu. Anataka kuwafunza umma wake wawe wanatarajia mambo mazuri na mambo ya khairi. Jeneza la pili ni jeneza la mtu mwovu mbaya, lakini hili jeneza vile vile likabaki na tamko la saliha, lakini likaingia ghair, ambalo kilitafsiri unafasiri na jeneza la mtu asiyekuwa mwema, badala ya kusema jeneza la aliye mwovu mbaya, kwa sababu lafdhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama haikutaka kuelekea huko, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mpaka katika alfadh alikuwa anachunga sallallahu alaihi wasallama yale anayoyasema. Watuambia wa in kanat ghaira saliha, na jeneza likiwa sila mtu mwema, yule aliyomo ndani ya lile jeneza si mwema. Qalat, atasema ya wailaha, ole wangu, aina tadhhabuna biha, ile jeneza mnalipeleka wapi? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasma'u sautaha kullu shay, kila kitu ambacho jeneza hili linapitishwa mbele yake litasikia yale yanayosemwa na yule aliyomo katika lile jeneza, lile jeneza litakuwa linasema. Ila al-insan, isipokuwa mwanadamu atakuwa hasikii.
Walau sami'a, na mwanadamu kuwa hasikii ni kuna hikma ameitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hikma ya Allah azza wa jalla kwa nini mwanadamu hatosikia sauti hiyo ni kwamba walau sami'ahu la sa'iq, lau mwanadamu angelikuwa yuwasikia hiyo sauti angelianguka kuzimia. Na ukiendelea mbele utasema kwamba ingelikuwa ni vigumu sana wanadamu na Waislamu sisi kuzikana. Hebu jaribu kufikiria katika mawazo yako, watu wamebeba jeneza wanakwenda nalo kaburini. Tukitoka tu msikitini pale tunasikia sauti, mnalipeleka wapi ili jeneza? Talipeleka wapi? Nani atakayeendelea kulibeba lile jeneza kwenda nalo? Au amjibu yule aliyomo ndani ya jeneza, lile jeneza likisema mnalipeleka wapi? Tunakupeleka kaburini kukuzika. Nani atakayejibu? Jeneza litaangushwa chini, watu wote wakimbie. Na kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, watu wangelianguka hapo kuzimia kusikia hiyo sauti. Lakini ni mambo ya uhakika. Maana anayoyasema maneno haya, huwa alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, asadiqul masduq, yule ambaye anayezungumza na wahi anatuambia kwamba ili jeneza likipita, wakati tunalipeleka kaburini, viumbe vya Allah azza wa jalla vinasikia ile sauti inayotoka katika lile jeneza. Sauti ni mbili. Ema sauti inasema qaddimuni qaddimuni, nipelekeni nipelekeni huko mnako nipeleka. Au sauti iwe inasema ya wailaha aina tadhhabuna biha, ile jeneza jamani mnalipeleka wapi? Na sababu ya jeneza hili kusema maneno haya, likiwa linasema qaddimuni, au likiwa jeneza linasema yule aliyeko ndani anasema maneno anayoyasema ya wailaha, ole wake jeneza hili, aina tadhhabuna biha, mnalipeleka wapi? Sababu ni kwamba yule aliyomo mle ndani qad raa masirahu wa qad raa manzilahu fil qabr, ni kwa sababu ashaona yale makazi yake kule anakopelekwa, anapelekwa wapi. Kama thabat ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothubutu katika hadithi nyingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qad raa manzila, huwa ashaona manzili yake. Manzili yako unaoneshwa kuanzia roho inapotolewa. An-nafs idha qubidat, ar-ruh idha ukhrij, roho inapotolewa pale pale mwanadamu awe ni mwema awe ni mwovu, yura al-maq'ad maq'aduhu imma fil janna wa imma fil nar, anaoneshwa makazi yake au huyaona makazi yake, yawe ni makazi mema ya peponi au makazi mabaya ya motoni, anayaona. Maana kuanzia wakati huo macho yako yataanza kuona mambo ambayo kule nyuma ulikuwa huwezi kuyaona. Ukishaanza kuingia katika maisha ya barzakh, na maisha ya barzakh yanaanza mundhu qabdhi ruh, kuanzia roho kuchukuliwa, macho yanaanza kuona viumbe ambavyo ulikuwa huwezi kuviona kabla dhalika. Unaanza kuona malaika alladhina yaqbiduna alarwah, malaika wanaochukua roho, tarahum biainik, utawaona kwa macho yako. Wameingia pale, wote wapo chumbani, wamekuja liajli qabdhi ruh. Utawaona kama jaa fi hadithi al-Bara bin Azib, utawaona wamekuja na kafan. Kama ni mtu mwema kafani ya peponi, kama ni mtu mwovu kafani ya motoni, wamekuja nao. Na malakul maut yuko pale, yakbidhuha, anaichukua ile roho na nafsi anaitoa, alafu anawapa hawa malaika waliokuja kuichukua. Ikiwa ni nafsi nzuri njema, nafsi ya mu'mina, watapewa malaika arrahma kwende nayo. Nafsi ambayo ghaira dhalik, Kadhalika watapewa malaikatul adhab. Kwa hivyo mundhu dhalika alhin, kuanzia wakati huo huyo mwanadamu ashaona anaelekea wapi. Kwa hivyo kule kaburini pia jeneza linakwenda, wa huwa yara, yeye ashaona kule anakokwenda. Sisi tumpeleka, sisi hatuoni wala hatusikii. Lakini yule tuliyembeba juu ya mabega, yara maq'ada, ashaona makazi yake anakokwenda ni wapi. Sasa aona kama ambaye tumchelewesha, awaambia wanaombeba, nipelekeni kwa haraka jamani, huko ninakokwenda mimi ni pahala pazuri sana. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Lakini ilikiwa ni ghaira dhalik, basi itakuwa ni hasara na majuto makubwa. Mahallu shahid ikhwani katika hadithi hii, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qarana, kuwa mtume alayhi salatu wasalam amejumlisha, amechanganya baina ya janaza ambalo ni la mtu mzuri na kadhalika. Wakati huo huo katika hadithi hiyo hiyo moja akataja kadhalika janaza ambalo ni la mtu mwovu, ili Muislam awe na mazingatio, awe na ufahamu wa umuhimu wa kuwa na ibada ya khauf pamoja na ibada ya raja. Usipokuwa mwangalifu katika maisha, ukaichezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukayachezea maisha yako, ukaona kwamba maisha ni lahu na laib, alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban, wale ambao wamefanya dini yao ni mchezo na upuzi, basi makazi na maelekeo yatakuwa ni kama hivi alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wale ambao dini yao wameichukua kwa wima na kwa imara na istiqama, kadhalika watakwenda kuona mambo mazuri mbele ya Allah subhanahu jalla jalaluhu.